Unakuwaje msemaji una midonda mdomoni? Ni maneno yanayopatikana kwenye wimbo wa Dulla Makabila ambapo ameweza kumpiga dongo hilo msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara, ambapo wawili hao waliweza kuingia kwenye ugomvi baada ya kuwa wanagombaniana mwanamke ambaye anajulikana kwa jina la Zailisa. Ndipo ambapo wakati Dulla Makabila anatunga wimbo wa klabu ya Simba ndipo ambapo akaweza kuingizia maneno hayo ambayo yanazungumzia kwamba unakuweje msemaji una madonda midomo mdomoni, huku wengi wakidai kwamba hilo dongo ni la moja kwa moja kwa msemaji wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara. Dulla Makabila na Manara waliweza kuingia kwenye tafaruku hadi kuweza kurushiana maneno baada ya aliyekuwa mpenzi wake Zailisa, aliyekuwa mpenzi wa Dulla Makabila Zailisa, kuweza kuachana na Dulla Makabila na badala yake Haji Manara akaweza kujichukulia mwanamke huyo na kuweza kufunga naye harusi hadi ndoa, mpaka sasa anaishi naye kama mtu na mke wake, kitendo ambacho kilimfanya Dulla Makabila awe kwenye wakati mgumu zaidi, kwa kuonyesha kabisa kwamba yeye hakuridhika na hicho kitendo cha mpenzi wake kuweza kutoka, na ndio maana akaweza kumuimba hadi kwenye wimbo huo. Alitunga wimbo wa kwanza ambao ulikuwa unajulikana kwa jina la Furahi. Katika wimbo huo ambao Dulla Makabila aliweza kuwaimbia wao, ni una madongo mengi ambayo alirushiwa Haji Manara pamoja na huyo mke wake Zailisa, lakini safari hii ameweza kuwapiga dongo jingine kupitia kwenye wimbo wa Simba, huku akiwa anadai kwamba unakuwaje msemaji na una midonda.